Itafanyika kuanzia tarehe 11 mwezi Juni hadi tarehe 19 mwezi Julai nchini Marekani na Canada, huku mataifa 48 yakishiriki. Mechi zote 104 zitakuwa zikipeperushwa kwenye runinga ya AZAM, huku mashabiki wa soka wakipata nafasi ya kutazama mechi hizo zote pindi tu zitakapoanza nchini Senegal, Algeria, Morocco, Ivory Coast, Tunisia na Misri zitakuwa zinawakilisha bara nzima la Afrika. Na hayo yakijiri ni kwamba kwingineko, kampuni ya Cape Media kupitia runinga ya TV47 itakuwa inaleta uchambuzi wa mechi hizo zote zitakazofanyika nchini Canada, Marekani na Mexico. Usikose kutazama moja kwa moja.
Documentary ziko.
Excited to see the hype starting for the first game, and the momentum has already been set from our studio as well as our production team is out there in the market to make it the best experience for the public.
Roadshow tunaanza tarehe 1 mwezi June. Tunaanza pande ya Mombasa. Tutaifanya kwa muda wa siku 45 mpaka World Cup iishe. So tunataka kuanza mapema ili tufanye ile awareness creation mwanzo, alafu tuendelee throughout the World Cup.
You know that if it's Wednesday in Kenya, it's already Thursday in Australia, okay? So if you're watching any match that is probably being played in that country, then you have to adjust your timings to that. You have to know the geography of the world in the southern hemisphere, in the northern hemisphere. So it's not a big deal about what time the game is being played, especially what time it is being broadcast to you in your country. But this is going to be live. So if you want to watch it, if it's 4 a.m. in your country, remember, it's also a very bad time for somebody else somewhere else.
Well, first of all, super proud of the fact that as a country, we will have the opportunity to watch all the world 104 matches right at the comfort of our living rooms, whether you live in Lamu, Mombasa, Nairobi, Kisii, Migori, you'll have an opportunity to watch all these matches.